This is the main bout. 10 rounds, super middleweight, and this night is called in Swahili Kiboko ya Wageni.
Sioi tena mimi, sioi tena.
Haya, anaingia Kizalamo Dullah.
Mademu wote pasua, mademu wote pasua, yote pasua, majoli yote pasua.
Anaonekana amerelax kabisa.
Sioi tena, sioi tena, sioi tena.
Yes. Yes.
This will be bout for 10 rounds. Each round will take 3 minutes and 1 minute for rest. And actually we need good performance. Good performance will make you to win the game. And bad performance also made you to lose the game. Okay? Thank you. Pambano tunataka liwe zuri, sawa sawa. Pambano, mchezo mzuri utakufanya ushinde game, mchezo mbaya unaweza kuku. Haya.
Gaston Kanganga Empire akiwa Mbagala anakuambia bwana, wanataka Dullah azibe pengo lao lililopita kwamba wafurahishe. Kwa nao wamekaa pale kwamba bwana, Azam iendelee kusonga mbele, Azam namba 1. Kwa hiyo wametulia, wanasikilizia kwanza waone kwanza Dullah azibe pengo lililotoka juzi, kwamba jua kabisa watawafurahisha Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tunasema mabondia wote wamechonga vizuri na huyu bondia yuko vizuri na yuko makini.
Hii ya kwanza unatupa alam gani, kengele gani inalia?
Naam. Kwanza mimi nilitarajia kuona Dullah kujaribu kumsoma mpinzani wake kwa sababu hakupata fursa ya kumtazama kwenye chanzo gani. Kwa hiyo huu tu kucheza mchezo wake mara baada ya kuona weaknesses za mpinzani wake.
Naam, hata sparring mbili tatu.
Hii mechi kwa Dullah ni ngumu kwa sababu wadogo kukimbia kimbia, ajabu kabisa Dullah akimcheza vile atamsumbua.
Kumwangalia Dullah alikuwa anataraji kwamba ni mtu ambaye atakuja kwa style inayomaanisha, inaonyesha kwamba kwa nini Pazi wa Pazi amekuwa ni mmoja kati ya mabondia wagumu kudondoka Urusi. Amekuwa ni mtu ambaye anajielewa. Tayari kashaonja.
Oh.
Amekula ngumi pale.
Yes, na oh,
Umemwona kabisa.
Bwana.
Ni ngumi ya
ilikuwa ni lucky punch, ni lucky punch, ni saka punch ambayo imenasa kwenye kidevu.
lucky punch lakini imenasa
Dullah akakubali akaenda kwenye canvas.
Imenasa kwenye ya
Yes.
na raundi imekwisha.
raundi imekwisha.
Ona kile ambacho Zaka anatuonyesha. Ibra, hii ndio kitu kilichotokea.
Na Katompa anaonekana kuwa ni smart, very smart boxer, ana akili nyingi sana, hana papala, agility yake, wepesi wake ni hali ya juu sana, kitu ambacho nadhani yes, ilikuwa ni light kwenye
Na ni mjanja. Kampiga kichwani pale.
Ibra, hebu niambie kwa wewe ambaye ngumi zinakaga kichwani, ikiingia kichwani
kichwa, light kwenye kichwa.
Pale kapiga pointi nzuri, kapiga kwenye kichwa, kwenye utosi.
imekuwaje?
Kwa hiyo hiyo ngumi, yani ndio maana kasema Dullah bondia ni mzuri, Dullah awe makini acheze kwa sababu jamani mjanja, kashajua Dullah kabisa ni mtu ambao wa kupiga ngumi zake na za kuua. Kwa hiyo ndio maana anacheza kwa kudansi, kwa kunesa. Mungu
Na kama akiendelea kucheza bila kuwa na tahadhari, pengine hali inaweza kuwa mbaya zaidi kwa upande wake, kwa sababu tayari mpinzani wake anaonekana kuwa ni smart sana kwenye ulingo. Na lo changamoto.
Dullah Mbabe akijaribu kutafuta target na Katompa akizidi mfuatilia yuko wapi, anapiga ngumi mbili Katompa, pale imerudi pale, akienda kwenye kona Katompa anajaribu kusukuma Dullah, naye anapiga Katompa anapiga. Sasa huu mchezo ambao umeingia hapo,
Naam.
na vile ni kwa sababu ni kupiga na kutaka mimi. Kwa hiyo itampa wakati mgumu Dullah.
Huko sahihi. Huko sahihi Ibrahim Class.
Na ile pambano kuna ya.
Dullah mara zote huwa ana struggle dhidi ya mabondia ambao wana footwork nzuri kama Katompa ambayo sofa ameionyesha.
Dullah huyo, Katompa kaingia kwenye game ya Dullah, kaingia kwenye game ya Dullah na hiyo ndio ambayo itampa tabu.
Ile pambano, lakini ni game halitoisha. Lazima hapo tutasababu mengine dakika si nyingi zinazokuja. Yani aibadilike katika mchezo, abadilike.
Naam.
Katompa anahakikisha anamiliki Dullah.
Round imekamilika. Utemeka wengine matumbo yanatetemeka, lakini nini ambacho umekiona kwenye raundi hii ya pili?
Nimechoona kwamba kwenye raundi ya kwanza kwamba wamepigana vizuri. Katompa ni bondia ambaye anamsoma Dullah sana kuliko Dullah anavyomsoma Katompa. Kwa hiyo Katompa naye yuko makini sana, kwa sababu anashambulia kuna mikono yake kwenye gadi vizuri, yani analinda ulinzi, analinda kidevu. Kwa hiyo game
Yes, nafikiri ni kwa hiyo yes.
Raundi ya tatu hiyo ambayo tunaiona hivi sasa, na Dullah anahitaji umakini kwa kweli. Kama asipokuwa makini anaweza asimalize ili pambano, lakini haraka haraka Dullah anapiga ngumi, Katompa naye anapiga. Wanasema kimeumana.
ni kukimbia kimbie kwanza. Na kweli Katompa akisimama kwa Dullah game mechi itakuwa ngumu. Kwa sababu Katompa naye nikiwa ana nguvu vile vile kama Dullah.
Yes.
Na gadi ya Dullah kidogo inaonekana inaruhusu. Kinaumana. Katompa anaenda kwenye mchezo wa Dullah.
Naona Dullah akapiga right nzuri pale. Kapiga vizuri.
Katompa anaingia katika mchezo wa Dullah.
Niliwaambia mabondia kama hawa ambao wana pedigree nzuri ya amateur huwa ni mabondia ambao sio mabondia
Maana kwamba Dullah ana uzoefu wa amateur, lakini pia amepigana professional ngumi nyingi.
Tumenyane hapa hapa, nipige nikupige. Kwa hiyo hapo tunaweza tukahesabu mengine.
Haya, Ibrahim Class pamoja na Aidan Mimila wakiwa wanatupa tathmini za hapa na pale, na nini ambacho kimebadilika sasa hivi Class?
Kichobadilika sasa kwa Katompa sasa hivi kwamba yani atembee sana. Naona sasa hivi anapiga ngumi mpaka anakagadi mpaka anapandisha mguu kidogo juu kwa sababu nahisi anaona mbavu zinakaa ngumi za mbavu kama Dullah anapiga sana punch kwenye mbavu. Kwa hiyo maana yani unaogopa kwamba umeweka gadi, unaona gadi haitoshi mpaka upandishe na mguu.
Ukipandisha mguu maana yake ni nini Ibra?
Na Katompa anapandisha kabisa mguu juu. Kwa hiyo inakia Dullah Katompa anaonyesha upinzani.
Kutembea round mbili za kwanza ni tofauti na idadi ya movements ambazo amefanya na idadi ya ngumi ambazo amerusha kwenye round hii ya tatu. Kwa hiyo ya taratibu upepo au tanki
Oh.
Huyo ni Dullah anapiga game yake Dullah.
la Katompa.
Huyu
Katompa kapata body punch moja akainama, sijajua ni upande gani ambao sio, lakini bado ni mjanja.
Katompa ya mechi anaweza asimalize.
Upande gani ambao sio, lakini bado ni mjanja.
Katompa ya mechi anaweza asimalize. Sababu nishaona kabisa yani mchezo kashapotea kwenye mchezo wake wa zamani ule. Na maamuzi ya haraka kutoa ngumi. Kwa hiyo Katompa naye atulia hapo. Hiyo.
Dullah hataki kuingia kichwa kichwa, kwani Katompa naye ingawa ngumi zimeingia, lakini ameonekana kuweza kusogea. Dullah anataka kumaliza, Katompa anataka kumaliza, Dullah anataka kumaliza.
Ya Dullah naye asijisahau sana, naona kama vile anaenda yani anaruhusu sana ya asijisahau.
Anaruhusu ngumi nyingi za uso Dullah,
Changamoto ambayo binafsi nimekuwa disappointed na Dullah kwa fights nyingi sana. Namna ambavyo amekuwa ameshindwa kufix defense yake, amekuwa hana head movement nzuri sana, lakini pia gadi yake muda wote imekuwa iko wazi, kitu ambacho kinampa nafasi Katompa kwa punches nyingi kwenye kichwa cha Dullah Mbabe.
Ya Dullah round hii kafanya vizuri. Angola kafunguka, anataka amalize pambano mapema lakini Katompa kawa, lakini Dullah kafunguka vizuri, kacheza vizuri, kapiga target nyingi.
kwamba
Na uwezo mkubwa wa kuchukua huo udhaifu wako, basi inakuwa rahisi kwa kuweza kumaliza fight.
raundi ya tano hiyo Dullah Mbabe anawaachia nafasi, piga ngumi Katompa anapiga Dullah
Ya Dullah kapiga right, kapiga jebu nzuri. Minasa Katompa, Katompa anapiga combination lakini Dullah akamwambia tulia kwanza, bado kwanza.
Naam, na Katompa ana speed kubwa sana ya mikono, kuja au jab au uppercut.
Kutembea, kupiga na kutembea. Kwa hiyo hapo kidogo nampa wakati mgumu Dullah kidogo.
Naam.
Angalau Dullah naye atakapiga ngumi moja halali au
huo.
Naam.
Kwa hiyo yeye ana target nzuri. Kaliona lile Dullah.
Yake na namna ambavyo amekuwa mwepesi kwenye ulingo.
ya tano. Kwa hiyo hapo nahisi kabisa upepo umerudi.
Yes.
Nahisi kaenda kwenye kona kaambia kabisa na wenzee wale bwana, hebu tufanye tufanye, lakini naona sasa hivi kaenda vizuri na Dullah naye kwamba hataki kumwacha Katompa ambaye kumwacha mbali, kwamba anataka kumaliza pambano mapema. Lakini mabondia amecheza vizuri, mchezo unaenda vizuri mpaka sasa hivi.
Ibra, kama ungekuwa kwenye kona ya Dullah,
Mpaka attention ya kujizuia ile
ule ubashiri ulikuwa ni hivyo au kuna mambo yanaenda vingine? Tunaiangalia raundi ya sita hiyo. Katompa anatembea, amerudi upya, Dullah anakubali ngumi. Katompa anatembea, Dullah anapiga, Katompa anapiga combination. Dullah anapiga moja, Katompa anapiga mbili. Dullah anapeleka, hamna kitu.
ya na Katompa nimemwangalia kama ana tatizo la tumbo.
Bado Katompa anasogea.
Katompa akipiga tumboni kidogo kama asifukuze moja kwa moja, kwa sababu Katompa kashamshtukia Dullah kwamba yeye ana ngumi zake mbili tatu.
Na timing nzuri sana. Akirusha ngumi, ngumi zake nyingi zimekuwa zikiwa landed. Speed ni miongoni mwa vitu ambavyo unaona kabisa ni miongoni mwa watu ambao wamenufaika.
Ya mchezo umeenda vizuri. Umeenda vizuri, wamepigana vizuri. Katompa kanaonyesha kabla raundi yake ya kwanza ile imerudi katika raundi tatu, raundi mbili za nzuri za mbele. Kwa hiyo yani mchezo umeenda fresh. Dullah naye akijaribu kutarget target zake kupiga, Katompa naye akizidi kutembea tembea na kumkimbia kimbia Dullah.
Maana Katompa kabisa sasa hivi kaambiwa kabisa mwalimu wake bwana, yani jamaa yule usishindane naye tena. Ndio maana sasa hivi anaamua kucheza na kukimbia. Ila Dullah tu awe na tahadhari kwamba
Zaidi ya watatu kwa wakati mmoja. Raundi ambayo haijatabiriwa na mabondia hawa ndio inayekwenda. Je, Dullah Mbabe ataondoa watu katika TV ya Katompa?
Ili
Lakini angalia kile ambacho kinatokea. Katompa anazidi kumchambua.
akimbia kisha yani akishapiga anakimbia. Na Dullah naye anacheza
kutembea kufanya movement kwenye ulingo na kumpa wakati mgumu Dullah kumkimbiza wa Katompa.
ya kweli Dullah anataka kupiga tumba, kitu tumba la Katompa lipatikani. Oh.
Amekubali ngumi nzuri Dullah, nzuri kabisa kwenye kidevu.
Oh.
Mara ya pili Dullah Mbabe anahesabiwa, ni mara ya pili anaenda kutafuta stance yake kwa kutumia uzoefu, anahesabiwa huko tayari, tembea.
Na ndio maana nisema Dullah awe mwangalifu sana akienda kimfuata kwa sababu na
Mara ya pili Katompa anasukuma ngumi kwa Dullah Mbabe na anaangalia kwamba gadi bado Dullah hajaweka, gadi yake haijakaa vizuri. Katompa anaiona ile sehemu, bado ngumi zinapita nyingine kwa Dullah, ya tatu, ya nne, imepita ngumi ya nne pale, ngumi ya tano ile inapita, bado sijaona uvumilivu kwa Dullah, ikiwa imebakia sekunde karibia 29. Dullah anatumia ujanja, anaambiwa mshike, lakini bado hasikii, hata mikono yake bado haijakubali. Mbabe tayari amelamba sakafu mara mbili. Raundi ya saba hiyo inakamilika.
Dullah akiingia aingie kwa tahadhari kubwa kwa sababu jamaa Katompa ni mjanja, alikuwa anakimbia kwa huko na score, umeona? Kwa hiyo Dullah namna kimemkuta ambacho alikuwa anakiongelea saa zile. Kwa hiyo tuombe Mungu tu, tumuombee uzima, tumuombee dua kwamba afanye vizuri, lakini na imani Dullah atarecover.
Na nilizungumza before namna ambavyo Katompa amekuwa na hook hatari sana. Tazama hiyo left hook inatua kwenye kidevu, kwenye taya. Katompa amekuwa akizipeleka kwenye kitu pekee ambacho kitamuokoa Dullah kwenye hii fight ni yeye kushinda kwa KO. Two knockdowns ndani ya raundi hizi sita. Bado nadhani Dullah ana wakati mgumu sana wa kufanya kuweza kuoverturn hii fight.
Kuna zawadi yake. Sasa tuangalie kwanza itakavyokuwa.
Zawadi yake ni kidunda.
Sio mchezo. Na wenyewe Nganga Steve atajua atampa nini mshindi atakayoshinda hapo.
Haya, ngumi ni mchezo wa vitu vingi. Inuka.
Naam, two knockdowns ndani ya raundi saba, lakini kwenye fight ambayo Katompa amefanikiwa kudominate kwenye sehemu kubwa ya fight. Kitu pekee ambacho kitamuokoa Dullah Mbabe ni kumpeleka kwenye canvas mpinzani wake. Otherwise ana kazi kubwa sana ya kufanya.
Katompa ameona.
Kwenye kila round amegawa zile dakika 3. Kuna muda anakwenda anapigana Dullah Mbabe.
Na naona Katompa sasa hivi anatafuta tena ngumi nyingine kwa sababu ashakimbia sasa hivi akimbii sana. Sasa anataka kumiga Dullah Mbabe mchezo wake, hapo ndo atapotea.
Haya, lakini panchi sio zile ninazozitegemea au ambazo nimezizoea za Dullah Mbabe, kwa sababu mara nyingi Dullah akisukuma ngumi. Haya, raundi hiyo ya 8 imekamilika. Na kurusha matangazo moja kwa moja kutoka viwanja vya PTA hapa Sabasaba jijini Dar es Salaam. Raundi hii imetupa taswira gani class?
Taswira imeenda vizuri. Dullah anaonyesha bado muogo ni muogo kweli kweli tena.
Chances zinakuwa nyingi kwa bondia, kitu ambacho kinaweza kikamchanganya na kumfanya atoke kwenye ule mpango ambao alikuwa na mwalimu.
Katompa sasa anashambulia, kaamua kwamba sasa nakuja. Katompa anashambulia, Katompa anamweka Dullah kwenye kona. Katompa anapiga ngumi Dullah chali chali chini, anataka kuinuka lakini ni knockdown ya tatu hiyo, na imeonekana Katompa kaona kabisa kwamba namaliza hili pambano kutokana na vile Dullah alivyokuwepo.
Naam.
Na Ibra, si Dullah anayemfahamu mimi, si Dullah unayemfahamu wewe.
Naam.
Sasa kuna uoga umeingia kwa Dullah, mimi nitashambulia, anapiga nyingine.
Hii bwana, hii inakuwa ni kipaji fulani vile mtu anakuwa nacho. Anakuwa kwanza, oh, mazoezi anayafanyia mazoezi muda mara kwa mara ndio apige na fight, lakini una kabisa yani kafanya haraka, lakini sijajua labda tatizo nini, labda kafanya haraka au labda ndio kwa sababu labda
Na si ajabu tukasikia katika mahojiano kusema kwamba nilijiandaa kuna Kabangu, sikujiandaa na bondia huyu.
kwa lakini sometimes naye lazima kidogo yani ikupe kidogo kuona kwa kidogo inakupa wakati mgumu sana bondia yule. Na mwalimu naye mnapata yani wakati mgumu gym nzima.
Haya, wanasema kimahesabu mpaka hapa Dullah yuko chali. Alichobakiza ni kimoja tu. Angalia ngumi hizo ambazo alipigwa akainuka ghafla kusema kwamba ataendelea, akakutana na nyingine tena. Hii ndio ile ambayo ilimkuta ambayo Zakaria ameturudisha, lakini engo zake zile nne unaweza ukaziona ambazo zilimdondosha, na ununda huu ambao anazungumzia Dullah. Ukiangalia kwamba yeye aliweza kusukuma ngumi lakini haikuwa na makali.
Na ilikuwa ni combination ya ngumi kama nne na imeonekana kumpa wakati mgumu Dullah ambaye amerusha ngumi nyingi lakini bado hakuwa na timing nzuri kama ambayo Katompa yuko nayo.
Na Katompa vile jua kabisa raundi hii ataforce sana, raundi ya mwisho ataforce sana. Kwamba tu yeye ni lazima Dullah bado nduke tena.
Haya, tuone sasa. Je, Dullah ataweza kumlaza Katompa moja kwa moja au ndio shughuli imekwenda alijojo kwa upande wetu wa Tanzania? Katompa.
Tutajua siku hiyo.
Haya, Katompa karudi katika mchezo wake kutaka kumkalisha kabisa Dullah. Kapiga tena nyingine Katompa, ameona pale kuna nafasi. Piga nyingine, hamna guard pale kwa Dullah, piga ngumi nyingine inapita.
Na Katompa ni mjanja, anampiga afu anamshindilia hapa, anampiga mshindilia hapa kwa sababu yani Dullah asipate nafasi ile ya kurudisha.
Yes.
Na ile sera ya kiboko au anajiona kabisa yuko unfit.
Yuko nyuma kwenye scorecards, anatembea, anamwangalia mpinzani wake.
Katompa amna ubishi, amna bishi, ni kusubiri tu kujua idadi ya pointi, lakini kwa Katompa bila shaka tukiweza kuangalia highlights zote ambazo Zaka ametuwekea tutaweza kuona nini ambacho kimejikita katika pambano hili na Dullah Mbabe. Class, tathmini yako raundi 10.
Naam. Tathmini yangu, raundi zimecheza fresh tulivyoona sisi na majaji wameona. Kwa hiyo tunachoachia kwamba majaji watatoa maamuzi, lakini mchezo ni mzuri.
Hiyo ndio ya kwanza hiyo ambayo alienda chini Dullah, ya pili ile.
Ya pili, knockdown ya pili, yes.
Lakini angalia idadi ya ngumi ambazo zilikuwa zinapita. Naam class.
Kwa hiyo tuseme hapo tusubiri kwanza majaji watatuamulia kwamba nani kashinda, nani kashinda. Tunaweza kwamba sisi tumeangalia mara mbili. Kwa hiyo tuachie wenyewe kwa sababu nao wanajua ngumi na wamecheza ngumi, wanajua pointi ziko wapi, nani ka score, nani kapoteza, nani kashinda.
Kwamba yeah.
Kwa hiyo wao ndio watatupa maamuzi. Wenyewe kutoa.
Naam.
Naam, Aida, ni kwa upande wako wewe.
Tshimanga Katompa Eric ni smart boxer, ni pure boxer unaweza kusema hivyo kwa sababu ni bondia ambaye ana kila kitu, yani anatembea vizuri, anapiga, ana jab vizuri, amekamilika na nadhani binafsi nimevutiwa pia na intelligence yake, ring intelligence, I mean intelligence yake. Amekuwa na akili nyingi sana, amekuwa ana uwezo wa kugawana, I mean ya kuigawa fight yake. Kuna muda anapigana, kuna muda ana relax, anafanya boxing, ana score points, anatembea. Kwa hiyo ni bondia ambaye unaona kabisa amekamilika na kweli ni miongoni mwa mabondia ambao wamekuwa na au wamenufaika na wao kuspendi muda mwingi kwenye amateur, kwa sababu ukitazama anapotupa ngumi zake, anapotembea, timing yake, speed yake, unaona kabisa ni bondia ambaye amespendi muda mwingi na amenufaika na uwepo wake kwenye amateur kwa muda mrefu.
Ibra, nini tunachokiona kwa Dullah?
Naam.
Kwa sababu
Here are the scores. Judge number 1, Judge Teresia Kapinga. She scored 90 to 97. Judge number 2, Judge Said Chaku. He scored 93 to 94. Judge number 3, Judge Pembe Ndava. He scored 93 to 94. In all actual sense, this is a unanimous decision. The winner from the blue corner, Tshimanga Katompa. It was a lovely night. Until next time, kwaherini.